Karibu sana katika simulizi ya Penzi la Majonzi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi mdogo Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 2561 na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 4857 na kuhakikiwa na Abra Tuesday, anayepatikana kwa simu nambari 0679 40 40 24. Na hii ni sehemu ya kwanza. Baada ya kupita kwa muda mrefu sana, nikajikuta na kubali kuwa hali yangu ya kutokuwa na mke inanifanya nakosa baadhi ya vitu muhimu. Nilijaribu kutambua ni kwa jinsi gani naweza kupata mke, kwa maana hata wanawake wenyewe nilikuwa naogopa kabisa kuzungumza nao kuhusu masuala ya mapenzi. Hakika nilikuwa ni mjinga sana, lakini ni vipi ningeweza kubadili ile hali? Ni swali ambalo mara kwa mara sana nilazimika kujiuliza, huku jibu lake nikiwa nasema kuwa sijui, ngoja tuone. Lakini uvumilivu wa kukaa kimya kuhusu wanawake ukafika kikomo. Hapo ndipo nilipojitoa kimwili, kiakili ili kumpata mwanamke ambaye ningeweza kuwa naye katika uso huu huu wa dunia, huku tukipanga pia hasi na chanya katika maisha yetu. Je, mwanamke mzuri anapatikanaje? Kwa njia ya mitandao? Lakini hapana. Kule wengi wa wasichana wana tabia chafu kidogo, kwa sababu wengi wao wanapenda sana kujiproud kwa vitu ambavyo sio vya kwao na pia mavazi yao pia. Ngoja niachane na hao wa mitandaoni. Sasa sijui mwanamke mzuri anapatikana barabarani, lakini barabarani kila mtu anapita. Kwa hivyo tabia yake huwezi kuijua, kwa maana yu safari zake tu. Vituo vya polisi au kwenye majumba ya burudani. Mbona nafikiria sana kuhusu mwanamke? Yeyote atakayekuja, lakini asiwe mjinga wala chizi, kwa maana nitaumbuka. Nahitaji mwanamke mtulivu, mwanamke mkimya, mwanamke mpole, mwenye busara na adabu nyingi, ila urembo na kujijali ndio iwe dhana kuu kwake. Hapo ndipo nitakuwa nimepata mke, nilijisemea mwenyewe nikiamini hakuna kiumbe chochote kilichonisikia wakati nazungumza. Muda si mrefu nikatoka ndani kwangu nikaelekea dukani kwa kutumia usafiri wangu wa pikipiki. Lakini njiani nilikuwa na wazo moja tu ambalo lilikuwa ni jinsi gani naweza kupata mke. Jambo hili lilinichosha sana, kwa maana nilitumia muda mwingi kulifikiria, lakini majibu yake hayakupatikana kwa wakati mwafaka. Nilipokuwa naelekea dukani, mawazo yakanitinga, na mwishowe nikajikuta nasababisha ajali ya binti mmoja ambaye alikuwa akiuzauza matunda kwenye beseni tu. Lakini kwa bahati nzuri ya kuumia hata kidogo, bali matunda yake yote yalikuwa hayaliki tena kwa kuchafuka. Nilimdondosha kwenye mtaro wa maji machafu na usoni kwake pakachubuka kidogo na kutoa damu kiasi ambacho haikuogopesha kutazama. Nilichanganyikiwa sana, lakini kabla sijafanya lolote, nikiwa pale nikashangaa mara kundi la watu likaja kwa lengo la kuniadhibu. Kwa maana barabara ilikuwa ni pana sana. Iliwezekanaje kumgonga mtembea kwa miguu huku akiwa kando tu ya barabara? Ni kweli ilikuwa ni kosa langu, lakini kabla hata hawajafanya lolote, yule mdada niliyomgonga aliwasihi wasiniguse, kwani ile ilikuwa ni ajali tu. Na kama unavyojua, ajali ni kitu ambacho hakiwezi kutarajiwa na mtu yoyote. Da, watu walibaki wakishangaa, na hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na shangaa. Watu wote waliondoka kinyonge kinyonge, kwani walikuwa na mzuko wa kupiga mtu hata waue. Sasa imeshindikana kabisa. Samahani kakaangu, hujadhurika?
Yule dada aliniuliza huku akiona kabisa kuwa nipo juu ya pikipiki wala hata sikudondoka. Akaendelea tena akisema, usijali kabisa kuhusu hali yangu, na nyumbani sio mbali, nitakwenda kubadilisha nguo zangu, na wala mimi sijaumia kabisa. Sawa kakaangwe, na kuomba uendelee na safari yako jamani. Yule dada alizungumza huku akianza kuondoka. Nilifikiria sana kuhusu yule mwanamke, lakini mpaka namaliza mawazo yangu kuja kutamaki, alikuwa tayari ameshatoweka machoni mwangu, na hivyo sikuelewa wapi alikuwa ameelekea. Da, nimeshindwa kabisa kumwambia hata asante. Angeniona mtu wa ajabu sana wakati pale ningekufa na lile kundi la watu kama asingenitetea. Naisee, yule mwanamke hakika ni binadamu halisi wala sio mnyama. Nikajisemea mwenyewe kimoyomoyo, huku nikimfikiria mara mbili mbili, nikajikuta na tabasamu mwenyewe. Nilicheka sana siku hiyo, lakini kauli moja tu ilikaa kichwani kuwa nimtafute yule mwanadada kwa ajili ya kutoa hata asante. Sasa nitampata wapi? Nikajiuliza kaswali ambako kalichukua kamuda kidogo, na baada ya hapo kulipata jibu. Nikatabasamu, nikachukua funguo ya pikipiki yangu, kisha nikaelekea chumbani huku nikiwa na tabasamu tu. Nikimfikiria yule dada nilikuwa na tabasamu. Nikajikuta nafungua ukurasa mpya wa mapenzi kwa yule dada, lakini jinsi ya kumpata na kumweleza ukweli kwangu ikawa ni ngumu kidogo. Nikajaribu kurudi maeneo yale ambayo nilisababisha ajali. Nikakaa hoteli moja ambayo ilikuwa barabarani, kwa hivyo macho yangu yote yakiwa pale barabarani kuangalia kama nitaweza kumuona yule mwanadada. Lakini siku ikawa mbaya kwangu, hata sikufanikiwa kabisa kumuona. Siku ya pili pia ikawa hivyo hivyo, napo niliboronga, lakini sikutaka kabisa kukata tamaa, nikijisemea kwamba siku moja tu kila jambo litakuwa vizuri. Siku chache zikapita kidogo, ndipo siku moja nilitingwa na hamu ya matunda, nikatoka ndani kuelekea nje mahali ambapo pikipiki yangu nimeipaki. Nikamuita mlinzi wangu anifungulie geti ili niweze kutoka. Lakini kabla sijawasha pikipiki, sauti ya mtu anayeuza matunda ikasikika akitangaza biashara yake. Nilisitisha kuwasha pikipiki. Nikamweleza mlinzi amuite yule mwenye matunda, kwani ndiyo yaliyotaka kunitoa nje. Nilinunua machungwa 6 kwa kijana muuzaji. Nikampa hela yake, kisha kaondoka zake. Nilimwambia mlinzi aingie ndani achukue kisu tuje tuyale wote pale nje. Alifanya kama nilivyomwelekeza, lakini tulipojaribu kuonja yale machungwa yalikuwa ni machachu mno. Unajua bosi, kuna mwanadada ambaye anapitaga mchana, huyo ndo ana machungwa mazuri. Si unaona yale inayonunua ukiniagiza? Ni kwa huyo mwanadada. Mlinzi alinieleza, lakini sikumjua huyo aliyekuwa akimwongelea, bali nilichojisemea ni kwamba wauzaji wote hununua sehemu moja. Ila kwa kuwa huyu ameboronga, atakuwa ameboronga japo matunda yake bado hatujayaona. Muda ukapiga tukiwa bado pale nje tukipiga stori na mlinzi wangu. Lakini jambo moja mlinzi alilizungumza ambalo lilikuwa ni la msingi sana. Lilinipa mawazo tena huku nikibaki bila kutoa jibu lolote. Unajua nini bosi? Yaani hapa ndani laiti kungekuwa na wasumbufu kidogo, ingependeza sana. Alizungumza, lakini sikumwelewa anamaanisha nini. Sikumwelewa kabisa mlinzi alimaanisha nini anapozungumzia wasumbufu. Ndipo akanijuza vizuri kuwa alikuwa na maana ya watoto ambao kidogo wangemsumbua. Lengo kuu la kuongea vile alikuwa na maana ya kunieleza kuwa nahitajika kuoa. Sikumjibu lolote, nilikaa kimya tu. Lakini kabla ya kuzungumza chochote, mara sauti ya mwanadada muuza machungwa akasikika ikibisha hodi kwenye nyumba yangu. Ndipo mlinzi aliponiambia kuwa machungwa mazuri ndiyo yalikuwa yale. Naam, Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza. Na kusihi usikose sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Penzi la Majonzi.